Si sahihi sana kwa mimi kulijibu. Labda swali la ndugu yangu hapo, sidhani kama tunaweza tukasema tunagawana percentage. Sio sahihi. Sisi tunaishi kama mume na mke, mengine yanabaki ndani ya mume na mke, kwamba tumepata kiasi gani, tunafanyaje. Hayo ni masuala ya kifamilia. Kianza hapa kuambia bwana nachukua gawi hii, hapana. Tunafanyiana, tunasapotiana katika misingi ya mume na mke. Hata umeneja wangu kwake umejikita katika misingi ya mume na mke, na mimi nataka fursa mke wangu apate, awe na biashara zake, kama juzi kaanzisha product yake, inanipunguzia mimi baadhi ya gharama. Ukishaona mwanamke anaweza kama bana, sasa mwezi Disemba tunakwenda likizo Dubai, tiketi bei yake hii, hoteli hii, kila kitu hii, wewe unachangia bei gani? Au hii bwana, hii ofa Christmas na mwaka mpya ya mume, au tukienda Zanzibar hii analipa mke. Ndio tunavyoishi. Sababu sisi sio matajiri, bado tunajitafuta. Sisi bado tunajitafuta, hatujafikia level ya utajiri kusema kwamba mke wangu kawa tajiri sana au mimi ni tajiri sana. Tuna share baadhi ya kuna mambo yale ya msingi anabaki nayo mume: chakula, matibabu, sijui nini, mavazi. Kuna masuala yale genuine hayo, hata kama mke ana biashara gani, hata kama mke ana mshahara gani au analipwaje, mwanamume wa Kiafrika ni yako, usiyakwepe kwa sababu mke wangu bwana anafanya biashara anatangaza. Ubwabwa lazima ulete wewe, akiumwa lazima uhakikishe wewe ndo anatibiwa. Hayo hayana mahusiano na anachokiingiza. Kwanza sisi Waafrika, mwanamke chake chake chake, anasema nini?
Chako chake chake chake.
Chako cha wote, chake chake.
Chake.
Kwa hiyo tunasaidiana katika baadhi ya misingi, lakini kuna zile principles za kawaida zinabaki katika baba ndani ya nyumba.
Kuna kitu aje upande mmoja watu.
Tunapokea moja la mwisho.